Mambo vipi bro?
Eh, bro.
Uko fiti?
Ni nini?
Wah, manze.
Eh.
Jana siwache nilale usiku. Kama kawaida siwache nisahau kuomba. Siwache ning'orote, siwache nilale, siwache nilale saa 8 ya usiku. Siwache niamke asubuhi.
Kidogo kidogo unajua niko busy ya kazi. Ni nini?
Siwache wacha nikuambie.
Eh.
Siwache niamke asubuhi. Siwache nitoke kwa nyumba kama kawaida nikafika hapa chini kwa stairs hapa nikateremka kama kawaida.
Mm.
Kuteremka nikapata jamaa wa sita bana.
Mm.
Hao jamaa wa sita kuangalia hivi, jamaa mmoja ako na sura nyingine hivi kuangalia, nikamuuliza uko na sura nyingine unachanga kwa nyumba? Jamaa akaniwekelea hii kofi pa! Sababu ya kumuuliza. Na nilimuuliza tu vizuri sababu niliona hiyo sura yenyewe kama ana ingine anachanga kwa nyumba yenyewe ako na shida, unaona?
Mm.
Huyo mwingine na yeye amesimama pale kona ameshikilia tu hivi, umeshikilia muti hivi hata hivi tu hivi.
Mm.
Alikuwa anasugua hivi mapua mpaka na meno pamoja hivi hivi hivi. Huyu mwingine na yeye anafanya gym. Anainua mawe pale kasuku makasuku makasuku, nikamwambia sasa unainua gym wewe uende wapi? Hii kifua haina kazi. Sasa jamaa sita hivi kuongelesha hivi si hivi hivi hivi. Kumbe jamaa alikuwa anategea tu kuni time hivi kuni time hivi. Jamaa mwingine hivi kuruka hivi juu hivi. Jamaa wacha nipige sweep tu hivi, wacha nikanyage hivi, wacha niamuke.
Ah, kidogo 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 washa story za jana.
Wacha ay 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 ay.
Unataka kuniambia ukiwa mkubwa hivi kuna mtu aliweza kukupiga sweep?
Sasa unasema mkubwa na kuna mtu alikuwa mkubwa mara sita yangu.
Mm.
Wacha sasa wanitandike, wakanitandika, wakanitandika mpaka nikawaanza kuwauliza, kwani jamaa mlikuwa mnanitandikia nini sasa?
Mm.
Wakanipiga, wakanipiga sasa mpaka hapa mfupa imefunguka hivi, hapa nimefunguka hivi, tumbo nayo sasa wacha hivyo kusokota kila saa. Sasa mimi nakuomba tu bro mazee nisaidie tu na do tu kidogo hivi niende kwa clinic, nichukue dawa alafu niende check up tafadhali.
Eh, Patience.
Yeah.
Sasa tuseme hizi stori zote ulikuwa unanipatia, sijui za kupigwa, sijui za kukula, sijui nini asubuhi, sijui za kufanya nini. Yaani mwishowe ulikuwa uniombe pesa.
Sasa kwani mwishowe ungedhania ni kuombe nini? Na wewe ni brother yangu mdogo mwenye alibarikiwa kupata kazi. Mimi hata kama nilizaliwa mbele yako mimi nikasota. Sasa nifanye nini?
Unanizoea.
Ah, sasa
Unanizoea. Wewe ni mwanaume mzima kabisa, unakubali aje kupigwa na watu badala pia wewe urudishe kupiga? Unapigwa aje bila ya kurudisha kupiga?
Sasa watu sita na nimekuambia mmoja alikuwa mkubwa mara sita yangu. Na watu kama hao ningewapiga. Na wacha nikuambie, na nitapigia madhe home. Nimwambie tu nakuomba pesa ya hospitali, wewe unaanza kuniambia story ya nini nini. Unataka nikufe ndio mnipeleka ushago, mnipeleka ushago hiyo sasa uweze kutoa do.
Oh. Sasa mpaka sasa umeacha sasa blackmail ati utapie. Angalia mimi niangalie sasa niko kazi, si ndio?
Ah, si mambo na blackmail. Kama unanipatia pesa, kama unanipatia pesa, unipatie mimi niende hosi.
Nikutafuta natafuta.
Kama unipatii, mimi niambie niende nikatafute huko mheshimiwa. Hata nilimchagua.
Patience, unajua mambo yako ni gumu.
Eh?
Unajua nakumbuka vizuri kabisa ati wewe ndio nilikuwa nakuja kuita nikipigwa ati unisaidie. Leo tena ni nini imefanyika wewe ukapigwa?
Sasa wakati ni wakati, na wakati ukifika ni wakati, na ukibadilika ni wakati. Kuna siku ya mvua na kuna siku ya jua. Kuna siku ya kupigwa na kuna siku ya kupigana. Watu sita na mtu mmoja ni mkubwa mara tatu yangu. Ungepiga aje? Eh.
Siku hizi mambo imekuwa rahisi, mambo imekuwa simple.
Niambie bro.
Unajua nakushanuaga na ushanukage. Sasa washa nikushanue nione kama utashanuka.
Nichanuke.
Sasa kwa simu najua unakuwaga na Android phone ama wamekunyang'anya.
Simu. Niko nayo. Ah, wako hii walienda kunyang'anya nikamwambia heri muniue, wakapotea.
Eh, ingia Google Play Store. Na hii ni mara ya mwisho na kusaidia.
Sasa kama utanisaidia venye nitasaidika, sitawahi kusumbua, wewe ndio utanisumbuanga.
Sawa. Haya, sasa hapo application inaitwa Night Run.
Night run.
Night Run. Unaiona?
Ehe, nimeipata.
Install kwa simu. Hawa watu ikiinstalligi, hawa watu ni loans wanapatianaga.
Imeingia. Eh. Haya.
Wako na loan inaitwa emergency loan.
Haya.
Sasa kama hii yako venye umeenda ukapigwa na wezi unataka kwenda hospitali, kuliko ukuje unisubue ati nikupee pesa sijui uende wapi sijui ufanye nini na already hata ushawekewa hii kitu, utakuwa unaingia hapo ndani, una apply.
Eh. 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 Eh.
Wanapatiana mpaka 100,000.
Eh.
Lakini si ati sikwambii uchukue 100,000. Uchukue pesa yenye at least yenye utaenda uende hospitali, alafu after umeenda hospitali utibiwe, utafute njia ya kurudisha hiyo pesa.
Eh. Eh. Oh.
Hawa watu hawana mambo na CRB, hawana mambo na collateral, sijui nini, hizo zote hawanaga.
Okay. Hawaangalii CRB?
Hawaangalii CRB. Sasa hapo ukiingia uapply loan yenye unataka, Sijakwambia uitishe 100,000, nimesema uchukue pesa yenye unafaa kwenda nayo hospitali.
100,000.
Alafu utarudisha polepole. Sasa hivi venye tunaongea hivi, kuna karoni niko nako hapa napaka nilipe.
Eh.
After nimemaliza kulipa hivi, nanunua pikipiki ingine yenye naajiri mtu. Siwezi kakuajiri, natafuta mtu waije nimuajiri.
Sasa unaniajiri na night road itanipatia ninunue yangu.